Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi al-wahidul qahhar al-azizul ghaffar mukawwirul lailata wan nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar wa tabsiratan lidhawil albabi wal i'tibar. Wa usalli wa usallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Mheshimiwa Shekhe wetu wa mkoa Al-Allama wa Da'i al-Islam sahibu sira wa tarikh al-Islam Sheikh Hassan Eid Hassan Kibura, Mheshimiwa Kadhi wa mkoa wa Kigoma Attaqiyul Wara Sheikh Idrisa Ibn Abdul Muhsin Kitumba, Mheshimiwa Sheikh wal Faqih Sheikh Dabbasi Ibn Khalfani wa Kiumbe, Mheshimiwa Al-Imam Sayyid Saifullah Al-Qati, Imam mkuu wa Masjidu Al-Istiqama, Mheshimiwa Alhaji Sheikh Arshid Kipemba, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na masuala ya kidiplomasia mkoa wa Kigoma, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Mashehe BAKWATA wilaya pamoja na wajumbe wa Baraza la Mashehe BAKWATA mkoa wa Kigoma, waheshimiwa wanasiasa wa vyama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia wa vyama vingine vya upinzani, waheshimiwa wazee wangu mashuhuri pamoja na vijana wenzetu na ndugu zetu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu. Kwanza kabisa nitumie fursa hii kwa niaba ya familia kutoa shukurani za pekee kutoka katika vungu ya nyoyo zetu kwa sababu ya kuacha mambo yenu na kuacha shughuli zenu na mkaamua kuja kushiriki nasi katika jambo hili ambalo limeacha huzuni na machungu ndani ya nyoyo zetu. Na hii sisi tunahesabu kuwa ni sehemu ya neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutujalia katika jamii yetu hii ya Kiislamu ndani ya mji wetu huu wa Kigoma. Al-Imam Al-Ghazali katika kitabu chake Al-Ihya'u fi Ulumi Dini kuna mlango maalum ambao unaitwa Babu Shukr. Mlango huu ameutunga maalum kwa ajili ya kuwafundisha waumini namna gani ya kuwashukuru wenzao pindi wanapowafanyia ihsani. Katika maneno aliyoyaandika anasema, dhukira fil akhbari anna sayyidina Daud qala li rabbi, Kwamba Sayyidina Daudi siku moja alimwambia Mola wake, kaifa ashkuraka ya Rabbi bi ni'mati allati tastahiqu laka shukr, nikushukuru vipi ewe Mola wangu kwa neema ambazo zinastahiki wewe kushukuriwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu Sayyidina Daudi akamwambia, idha dhakarta ni'mati faqad shakartani, utakapokaa na kuzikumbuka neema zangu basi utakuwa umefanyaje? Umenishukuru. Kwa hiyo sisi tunapokaa kama hivi na anateuliwa mmoja kwa niaba ya kutoa shukurani, maana yake tunakumbuka zile neema zenyewe za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo ametujalia kwa kupitia nyinyi. Na ndiyo maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, yeyote asiyeweza kuwashukuru watu kutokana na ihsani waliomfanyia, basi hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumshukuru kupitia neema alizomneemesha. Wa man la yashkuru alqalil la yashkuru kathir, na asiyeshukuru kwa uchache wa neema ndogo aliyopewa, basi hata apewe kingi pia hawezi kufanyaje? Hawezi kushukuru. Na ndiyo mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la in shakartum la azidannakum, laiti kama mtamshukuru kwa neema alizokujalieni basi atafanyaje? Atakuzidishieni. Hivyo basi, kwa niaba ya familia kwamba hatuna cha kuwalipa isipokuwa tunawaombeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile ambacho mlichokionyesha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri, na kadri ambavyo mlivyokuja basi mrejee katika majumba yenu na shughuli zenu mkiwa salama na amani. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.